Disemba 8 pamoja na Disemba 20 mwaka huu ni tarehe ambazo Alikiba kuna kitu anakuja nacho. Kwa kile ambacho Alikiba alikiweka kwenye akaunti yake ya X, aliandika tu Disemba 8 pamoja na Disemba 20, alitumia namba za Kirumi. Of course story hii nilikuwekea nikakuuliza unadhani Alikiba anakuja na kitu gani kwenye hizo tarehe mbili, tarehe 8 pamoja na tarehe 20. Ni jambo gani pengine Kiba anakuja nalo? Kwa sababu aliandika tu bila kuandika maelezo yoyote, akaacha maswali kwa mashabiki kujiuliza tarehe 8 Disemba na tarehe 20 Disemba kuna kitu gani kinakuja kwa Alikiba. Sasa ile story niliiweka, nikasema hebu nipitie comments za watu niweze kuona wanazungumza kitu gani katika story ile. Sasa kuna jambo ambalo nimeona asilimia kubwa ya mashabiki wanalitaja sana, nikasema nikuletee, nikusomee kile ambacho watu wamekizungumza kwenye hizi tarehe mbili ambazo Alikiba amezitaja hapa. Alafu pia nitakuachia wewe tena uniambie unadhani kuna ukweli wowote kwa kile ambacho watu wamekizungumza. Kwa mfano, kuna shabiki mmoja amekuja yeye kucomment na kuandika analeta album ya ngoma zake za zamani zenye zimefanya vizuri ila hazikuwa na video kama My Everything na zingine. Huyu anasema kwamba Alikiba kwenye hizi tarehe mbili analeta albamu yake ambayo itakuwa imesheheni ngoma zake za zamani ambazo kuzifanyia video. Lakini pia nimeona comment ya shabiki mwingine ambayo pia nimesema ni vizuri nikusomee. Amesema ana mpango wa kufungua kituo cha radio na baadaye atafungua kituo cha television. Kwamba huyu anadhani Alikiba kwenye hizi tarehe mbili ana mpango wa kufungua kituo cha radio alafu kituo cha television kinafuata. Mwingine ameandika anaachia album. Lakini pia nimeona comment ya mwingine amesema ni TV na radio. So utaona pia huyu amezungumza issue ya Alikiba kufungua TV pamoja na radio. Nimeona pia comment ya shabiki mwingine ameandika radio hiyo, kwamba anafungua radio. Sasa katika hizi comment ukipitia vizuri utaona asilimia kubwa wamezungumza Alikiba kufungua media, yani TV pamoja na radio, alafu wachache wamezungumza kuhusu album. So maoni ya watu yamebase sehemu mbili, ambao wanazungumza kufungua media, lakini pia wengine wanazungumza Alikiba kuachia album. So tusubirie sasa tuweze kuona hiyo tarehe 8 Disemba na tarehe 20 Disemba Alikiba anakuja na jambo gani kubwa, kwa sababu ni tarehe ambazo ameziandika na mashabiki kila mmoja amekuwa na tabiri kuona nini ambacho kinakuja. Lakini kwa baadhi ya wana SNS wao wamesema kwamba ni TV na radio, wengine wamesema kwamba anaachia album. Je, unadhani ni kweli Alikiba anafungua radio na TV? Na kama ni kweli, ungetamani TV yake na radio yake iitwe jina gani? Lakini kama pia ni kweli anaachia album, je, ungependelea pia albamu yake iwe na jina gani? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.